Kamau, gacharo da kumi.
Okay, jopiny.
Kiswahili.
Okay, habari yenyu? Muko poa? Mi kwa majina naitwa Emmanuel Oma Mwangi.
Ongea na sauti venye naongeanga.
Na leo nimekuja hapa kupatia ku hand over vitu ambavyo nimepewa na pastor cause ni poa kusema ukweli. Mimi yenyewe nimeshinda hapa kwa barabara kila siku nikiwika mkisema wa all kodigi gukwecho idaka daki kweche TikTok. It is good.
Ah ah, Kiswahili wewe.
Ni poa. Ni poa ninaomba. Lakini from today hata mwenye anataka account yako iko na 300 followers, nataka kupeana for free. Koro kidwaro account na ma TikTok kama unataka.
Sema Kiswahili nasema wewe.
Sorry. Kama unataka. Kama unataka account yangu ya TikTok, I'm going to give it for free. Sawa? You will never see me nikiombaomba tena kwa TikTok. Niko na my own pikipiki, niko na pikipiki yangu mpya. Kamau amepewa pikipiki yake mpya. Alafu Songa amepewa ya, alisema ni stock ya duka. Alimwagiwa hiyo stock yake. Huyu mwenye mnaona huyo Moshi wana hawa. Omoshi hata before hawa wote watu wote. If kama unataka kujua mimi sina ukabila. Huyu msee ana support? Si two term. Mimi ni one term. Nilipigia huyu msee like 10 calls. Ananikatia simu lakini baadaye akaniambia bro, abiro gacha okethre lakini nakuja. Omosha kumbe alienda akalala. Akaamuka na nilikuwa na call tu cause nilikuwa nataka kama. Boy nikampigia hakushika. Baadaye akashika. Akaniambia hebu nipatie pastor niongee naye. Nilipeleka mpaka kwa pastor kwa ofisi yake, akamuongelesha. Kusikia tu hivyo, akaka alikata simu.
Alikata simu.
Sasa mimi mwenyewe nikatoka nikasema pastor, wacha tuache hiyo, kesho kesho nitakuwa na Songa Songa na Kamau akuja ji explain. Huyu kijana ameshinda kilia, kidney imefanya nini? Anataka kuuza kidney. Na ni brother yangu na ni damu yangu. Mimi hata nikijiita Mwangi, kitu ikitokelezea sitaangalia ni kabila gani na support. All of us we are Kenyans. Saa hii kuna huyu anaitwa Nywele Sauce, yeye ndio next atakuja na pikipiki hapa for free. Nywele Sauce nimechukua namba yake na naenda kuambia bosi. Yes, anatusi wa Kikuyu, lakini atakuja na nduthi hapa. President sina shinda akipiga politics za sijui oh Kikuyu nyinyi tumbo kubwa, lakini anaenda kubaiwa pikipiki. President wa bunge wa Jacaranda tumekuwa na yeye pale. Yeye ameambiwa Mercedes ambayo ilikuwa iende kuomoshwa na ni yeye sasa wacha aipoke. Na anakuja kupeana.
Joey! Joey! Joey!
Mimi I hope hakuna kitu inasemwa ati nitakupea alafu haupati. Hapa unakuja unasema unapewa kama Nywele Sauce, lazima ni make sure next week uko na pikipiki. Alafu kuna mtu mwingine hapa niliona pia. Wengine tutaongea. Kwa hayo machache no, bas ndio huyo. Nuru Okanga. Ako wapi Nuru? Nuru wepi unitafute. So kwa hayo machache watu wa Jacaranda.
Leta wageni, toa nuru hapo. Kuja.
First wacheni nipeane vitu za wenyewe. After kupeana mi niende. Hii ni nduthi.
Hata mimi niombee. Hata Kaa chini mimi sikuita.
Pewe. Hii
Nataka umalize watoto.
ni logbook. I hope nduthi ukipewa unapewa na logbook. Hii ni logbook yako. I hope hakuna kitu tunakudai, si ndio? So mimi nawaomba on Saturday nawaletea system for free. Nasikia mko na event. Hakuna kitu mnalipishwa, wanaleta system na mimi ndo nitakuja nayo mpaka ile masaa mtajisikia sasa, beba uende. Ni sawa, Sunday kuanzia asubuhi niko hapa. Na hao wenyewe pia watakuja kuwatembelea. So kwa hayo machache yote, kama tuko pamoja na wale pia wanataka usaidizi. Mimi sitachagua mtu nasaidia, whether we ni Kikuyu, we ni Mjaluo, we ni Mluya, ni text. Kama bahati itaanguka kwako ni ya mimi sina ukabila ndugu yangu. Wacheni tu nijiite Mwangi. Mungu awabariki na wapenda sana.
Haya, huyu wacha tusalimia tuambie jina yake juu ni mgeni hapa. Dakika moja, dakika moja hapa strict ninafuatanga time.
Okay. Wanabunge ria.
Oya, oda.
Wanabunge ria. Wanabunge ria. So mimi sawa, asante Kamau, asante Kamau. Wanabunge ria.
Wanabunge ria. Sasa mimi nimekuja na Godha wa Mgodhe, nimeleta salamu. Wanasema pastor o, pastor, pastor o, hawajasema jina. Anaitwa Bishop John CW.
Enda umsalimie.
Asante sana. Okay.
Aya, ambia pastor tumeshukuru sana kama watu wa Jacaranda. Sawa sawa.
Ni kanisa gani?
Tangazie kama kuna mtu yoyote ameandika jina kwa karatasi ndefu. Tuonane hapo nje kwa saa hii, saa hii, saa hii. Mtu yoyote amejua ameandika jina kwangu.
Sawa. Haya, sawa. Iko sawa. Sasa kaa chini. Haya.